Anauliza nani mwenzangu, mara
Nini bwana? Unasemaje?
Ndoo shilingi 100.
We shilingi 100 unayo? Yaani umekaa hapo mwanaume mzima na kibaragashia chako umekaa kinafiki kinafiki unataka shilingi 100. We mwanamke mzuri kama mimi unanidai 100 ya maji, una haya, usikie aibu, ujisikii vibaya? Ah!
Kwa hiyo mimi nautengeneza bomba kuweka hapa mimi chizi.
Sasa sikiliza. Hayo maji mimi siwezi kuyalipia shilingi 100 kwa sababu ninajua kabisa hiyo ndoo ya maji nikiichota nikaenda kuoga mimi, wewe unapata thawabu. Lakini mtoto wa Kiislamu umekaa hapo una aibu, una haya, una fadhila, unanidai mimi shilingi 100. Kama maji wewe unayaona dili, baki na bomba lako bwana. Haya maji kitu gani haya? We maji unaona dili? Maji haya kwenye kibao kata tunajimwagia sisi. Ale maji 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 maji. Wewe unaona dili maji?
Haya basi umeshinda, chukua tu maji uende. No?
Nikachote maji au nikupe shilingi 100?
Ah, chota tu uende, naona wewe kiazimio
Ala. Wazi ni wa kitu gani? Naweza nikawa nachota maji huku naendelea kukupa burudani.
burudani. Eh? Malizia burudani.
Nataka burudani eh?
Eh,
Kumbe burudani unaitaka na mia unaitaka.
lete burudani.
Ah, we kwenda bwana we.
Unajua nini baby?
Eh.
Nataka nikupangie nyumba nzima. Sawa.
Mm.
Nyumba nzima unaishi unatulia, ukitaka kuleta ndugu zako unaishi kwa amani, au sio? Au unasemaje?
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Au
Maanake sio zako.
ndio sawa. Alafu kitu kingine, wewe sema nini unachokitaka.
Eh. Yaani mimi nataka baby yaani unipangie nyumba nzuri.
Nyumba nzima au sio?
Yaani nzima nzuri.
Samahani ni jamani. Samahani. We kaka, baa zote hizo, Small Planet, kitambaa cheupe, unaenda kutafuta giza kama hili la nini wewe? Wanawake kibao wamejaa mabao kwa wanazagaa zagaa. Mwanamke mweusi, mwanaume mwenye giza. Haya usiku si mpaka mkicheka nyie meno ndo mnaona na meno tu. Watu weusi kama kitu gani? Haya na wewe shoga yangu, wanawake kibao siku hizi wanauza losheni. Kipako mama.
Dada, nisikilize. Nakuheshimu sana. Wewe inakuhusu nini mahusiano yangu mimi na wewe?
Mwambie ukweli ni mweusi.
Achana na mahusiano yangu, yanakuhusu nini bwana?
Mahusiano gani? Wewe mwenyewe mweusi, mwanamke mweusi, mnaenda kuzaa mtoto gani?
Sawa, mweusi rangi ana chura umeliona?
Kwa chura gani babu wewe? Anaweza akawa chura afu atikisiki.
Ah, we chura anatekesika, we uogopi?
Kaganda gandu.
Wivu tumekushika, twende, achana naye.
Kwa wivu gani? Shoga yangu nisikilize, ushauri wa bure nakupa paka losheni. Udugu wangu weusi hauna dili mjini. Mtu mweusi kama nini? Shoga yangu naye na maneno yote haya lakini ujiongezi. Twende nikakuuzie losheni wewe bana, uelewe. Na mdao sina.
We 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 we. Ah, ndo nini ulivyonifanyia?
Nimekufanyia nini?
Hivyo utabadilika lini wewe? Mbona maisha yako kila siku hayabadiliki?
Tena uniache hisia zangu kali, nimeshaanza kuhisi unataka kuniambia nini? Nimefanya nini?
Wewe unaniibia kila kitu ndani ili iweje? Unapata faida gani sasa baada ya kuniibia?
Mimi nimekuibia wewe, wewe nimekuibia nini?
Sikiza nikwambie, nakuheshimu.
Hivi wewe Bigi, wakiitwa waibiwa kabisa, wanaoibiwa wanaita mwizi, na wao wanaita mwizi. Zile takataka ndio umeibiwa. Unachekesha kwa vitu gani hasa vya kuibiwa wewe?
Mimi umeniibia kila kitu, alafu nakwambia unaniambia kawaida tu. Yaani unanimudu, si ndio?
Usinitishe bwana wewe, nishakuzoea ngonjera zako. Alafu unavyosema umeiba kila, nimeiba kila kitu, kama kuna majirani wanasikia wasije wakaona nimeiba vitu vya maana. Vitu vyenyewe vile nilivyoiba ndio unasema nimeiba.
Kitu nakuheshimu.
Niamkie kama unaniheshimu.
Yaani nitakukanda, ujue nitakukanda. Yaani unaniibia afu unaniongea kawaida tu.
Yaani katika vitu ambavyo havijawahi kutokea kwenye maisha yangu, kuguswa huu mwili wa Malkia. Yaani uniguse uone. Yaani mimi ukinigusa hapa niko flexible. Hey. Yaani usije ukajichanganya hata kidogo.
Acha wizi. Kuna namna siku utakuja utakamatwa. Utakandwa.
Na wewe acha ukopaji. Upo siku utakuja na wewe utakandwa hivyo hivyo kama wewe unavyosema mimi nitakandwa na wewe utakandwa.
Wewe unanitukana wewe.
Na kama wewe unavyonitukana, wewe
Wewe unanitusi wewe.
Unajua baby, katika watu unawakubali wewe namba 1, namba 2, namba 3, 4, 5, 6 mpaka 10, nakupa maua yako. Bila wewe mimi siwezi.
Nalijua hilo.
I love you.
I love you too baby. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na saa hizi nataka nikununulie gari.
Ah.
Yaani unajua baa kama hii sijawahi kukuta mwanamke mweupe kama wewe.
Taliponza.
Sijawahi kukuta mwanamke mrembo kama wewe. Mwanamke umejaliwa, mwanamke rasta, mwanamke una baya, hujalogwa, ulogeki, umeshindikana. Shoga yangu nimekupenda. Mambo vipi udugu wangu?
Hey, hello wewe.
Wewe koma, wewe mtu jalani.
Hey, yani hawakuwezi udugu wangu. Hii baa shoga yangu hataki. Shoga yangu nikupeleke baa nyingine kule ukakae ukadange upate hela. Rasta kama hizo udugu wangu unakaa hapo unachafua na vumbi.
Wewe sikiliza mwanamke.
Nini?
Toka hapa, wiki kama nyoya kunguru.
Nini? Nenda huko.
Sikiliza, sisi tuna mazungumzo yetu.
Shoga yangu pambe.
Achana sisi tuna mazungumzo yetu bana.
Wewe koma wewe. Koma, sijaongea na wewe mada nani asiyekujua wewe cha pombe mbwa. Udugu wangu, ninunulie bia moja shoga yangu.
Eh? Wewe
Wewe tu unakunywa bia gani?
sikiliza wewe. Suluhu bila wewe malaya dangaji unakuja.
Wewe usiniite malaya ndugu yangu. Yaani wewe nadhani unanijua vizuri, mimi nitakuchanganya changanya kama zege muda huu. Toka bwana, ndugu wangu.
Unamjua?
Wewe mbona unaongea sana?
Fanya mpango wa hiyo bia basi.
Nitakufukuza.
Mimi huyu ndio naongea sana wewe.
Wewe usinipite.
Kama vipi ondoka, mimi siwezi kumfukuza mwanamke mwenzangu na kufukuza wewe hapa.
Tulia kwanza.
Nitulie nini? Ondoka.
Nimaliza
Una
Ondoka.
no sweat, no sweat.
Ondoka.
Naondoka ila wewe demu mwenye kope za kibwaya. Tutakutana Friday.
Ondoka, utakiwa hapa sasa hivi na maongezi na mwanamke mwenzangu.
Baridi. Fresh.
kwenda.
Ondoka.
Toka hapa.
Wewe sikia tena mimi pambe tunasikia nako.
Ondoka. Ondoka, muone vile lirefu kama nini.
Achana naye ndugu wangu, wewe naye umekosa mabwana wa maana.
Alafu unajua
Shoga yangu, mgonga hug me. Yaani nimekukubali. Nilivyoingia tu pale nikaona mwanamke mweupe, mwanamke hujalogwa, una nyota, nakwambia ulogeki umeshindikana. Yaani mtu akikuona tu lazima achanganyikiwe, atetemeke. Rasta zako zimeenda shule.
we
Hivi ninavyokuambia yule bwana hakufai. Alafu hapa hamna wachati. Baa imesinzia, baa haina watu. Hivi ninavyokuambia kuna baa ina watu wachati kibao. Pombe ununui wewe. Yaani ukinunua bia moja kama kianzio, bia zinapotoka ujui, pombe unanunuliwa unaondoka chakali umelewa.
hapo hapo kwanza, kabla ya yote kwanza tuachane naye. Mie mwenzangu kununuliwa bia na wanaume hapana.
Tajiri.
Mimi mwenyewe boss lady.
Halo, mwaka huu basi nimepata naye natamba naye.
Yaani hapa mjini kwenyewe unamiliki bonge la mjengo.
Ah?
Bonge la mjengo upo nyumbani kwangu kule na mlinzi getini.
Mbona unataka kunipagawisha udugu wangu niko? Yaani hivi ninavyokuambia udugu wangu, sijawahi kuona mwanamke ana meno meupe kama wewe. Mwanamke una nyota, hauna shida ndogo ndogo, umevaa zara. Habari ya mjini zara. Hizo zara unazopea ngapi udugu wangu?
Nazo tano.
Utanipa pea moja eh?
Usijali hata tatu ukitaka.
Sijalogwa jamani, shoga naye ninatamba naye. Sasa shoga yangu, tuame baa basi.
Yaani ushinde wewe tu. Mimi boss lady.
Sasa nisikilize nikwambie, kuna sehemu kuna madanga wachache wa hatari. Hivi ninavyokuambia bia ununui wewe. Udugu wangu mimi nikiwacha wako utaenjoy pochi na begi.
Mimi wote nawanunulia, usijali.
Sasa ukisema watu wanawanunulia mimi utanipa nini? Mimi mwenyewe nataka hela kutoka kwako. Mimi nakupeleka kwa wachache.
Wewe nakupiga hela unanitafutia maisha boy kama ukaka nimemfukuza lakini wewe na unajua mimi nampenda.
Sasa huyo sio handsome boy, huyo sio handsome boy. Kuna ma handsome boy ukiwaona unachanganyikiwa, unatapa tapa, unahangaika.
Kunywa kwanza, kunywa kidogo kwanza.
Cheers, cheers my darling. Watu pambe. Wewe mbona kama hivyo unatuliza vipi?
Alafu demu nilikuwa nakutafuta siku nyingi kinoma ya demu. Wewe demu jau sana, demu ya yusho hapo wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani ulichokifanya jana nimekumaindi kinoma, nilikuwa nakutafuta sana nikupe makavu yako. Afadhali nimekupata. Kuwa makini, nitakuja kukufanya kitu kibaya siku nyingine ukija kurudia na kuja kukubaka mbele ya kituo cha polisi.
Yaani wewe unanitishia mimi kunibaka. Usihangaike hata kunibaka. Nakupa bure. Bure. Yaani hata usisumbuke.
Ah, kwa unajiona wewe mjanja au sio? Umemaliza maisha.
Alafu mwanamke mwenyewe ana hela. Tunaona manguo yenyewe kama nimekuwa kama Khadija Kopa. Ananipa manguo, ananipa manini, mimi kazi yangu kwenda pale kumwambia maneno ya uongo, napata nguo, ananipa hela na kula.
Babu, mimi sikutishi. Mimi muuni katika wauni, mimi namba 1, namba 2 mpaka 10. Muuni kweli kweli, naweza nikakufanya kitu chochote afu uniambie kitu chochote wewe hapo.
Na mimi nataka nikueleze kitu kimoja. Ni mwenzako malaya namba 30 mpaka namba 80. Yaani unipate, yaani katika malaya mimi malaya kuliko wewe. Yaani wewe muuni afu mimi malaya afu sielewi. Yaani nishachanganyikiwa, nimevurugwa vibaya mno.
Ah, kwa hiyo umeleta uchawa kuniharibia mimi katika ulaji wangu, ujiweke wewe.
Nakuharibia ugali wapi wewe mtoto mdogo unakaa unajibebisha bebisha kwa watoto wazuri wenye hela. Tafuta hela mdogo wangu, mjini hapa kila nyumba ina namba.
Sasa sikiliza, ya leo futa ile na kutahadharisha, siku nyingine utakapokuja kurudia Kitu ulichokifanya juzi nakuja kukufanya kitu kibaya. Sikiliza, hebu nenda unapoenda mwanangu. Acha acha kabisa kunifuatilia. Nitakuja kukuharibu.
Nikufuatilie una nini wewe? Mimi natafuta nauli niende Dodoma kwa wabunge. Unajua ukiishi mjini lazima uishi na mashoga wa kueleweka, mashoga wenye hela. Udugu wangu Pambe, boss lady madam.
Wewe nani?
Bwana, mimi nimekuja hapa kwa bosi wangu. Hivi ninavyokuambia tukienda baa nui bia moja moja. Anasambaza bia huyo, anatoa ofa, sio shida zake, amevuka muda kitambo. Hivi ninavyokuambia kanielekeza geti hili humu ndo anapoishi.
Sikiza. Hivi wewe utakuwa umekosa nyumba. Ushaelewa?
Unasemaje?
Bosi wangu hana mtu wa design hii, si mpambe, si bosi lady, si namna gani? Hana chawa ya design hii.
We
Hana marafiki ya design hii. Toka, kwenda.
fungua we nifungulie ndo humu ndani mimi ninavyo.
Usinipime cheo. Usinitafutie cheo. Usinijaribu.
Nisikilize.
Ah, nisikiza, usinitafute, usinitafute.
Oi, sasa mimi nakuogopa unavyo.
Wewe kama umekosa nyumba useme, wewe usinitafute.
Sasa ninavyokuambia sisi machando tuna nguvu mjini, machando tuna pawa mjini, machando tuna faidi mjini hela za mabosi. Wewe utakaa getini hapo na kuboboja boboja maneno yako, unatakiwa uniruhusu ndani niingie ili nikakutengenezea angalau mshahara uongezeke, kwa sababu chawa kazi yangu ninaipenda, chawa kazi yangu naijua, chawa kazi yangu naifanya vizuri. Yaani watakusemaje? Yaani unavyotaka nataka hicho kirungu chako mimi hata kinitishi.
Ah! Ah! Unavyotaka nataka. Sasa mimi nataka. Ah, si unataka?
Sasa ngoja niingie.
Wewe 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 wewe
Wewe nipishe niingie, mbona nini?
wewe. Piga simu nawe kama mnafahamiana. Tunataka. Kama unataka mimi nataka.
Sasa nataka nikuonyeshe mimi nani.
Tutakane sasa. Tunatakana.
Kwa namna gani? Usinichukulie poa, usinichukulie baridi, full shindwele ina kumbwela.
Pige simu. Jamani. Wadada, mji ukiwashinda mnarudi vijijini. Sio lazima mkae muwe wewe. Wazazi wenu hizi taarifa wanazo.
Mnyamaza, bosi wangu kapokea. Bosi wangu. Mambo udugu wangu. Mambo vipi? Niko getini hapa nakwambia nimefika muda mrefu, niko pambe, nishajipigilia vyuma vyangu vya kutosha. Ananizuia kuingia ndani. So shida zangu udugu wangu, mimi nishakuja kazi kwako tu kunifuata hapa getini, maana nimezuiliwa, alafu mimi mambo haya sipendi udugu wangu.
Jamani, wadada, miji ikiwashinda mnarudi vijijini. Sio lazima muwe wewe.
Aya, njoo unifuate, njoo unifuate, niko ea ea, niko ea ea.
Habiba.
Udugu wangu.
Mambo.
Shoga yangu kwanza nisikilize.
Kwanza nyamaza. Mzee Kalokola. Kuna matatizo gani unashindwa kumuingiza?
Nashangaa amenizuia.
Huyu hajanielewa. Niko nataka tufahamiane.
We acha uongo, umenizuia, umeniambia nisiingie ndani.
Yeah.
Yaani usichomuelewa nini? Nilikwambia nini kuhusu huyu rafiki yangu?
Inaumiza kwa kweli.
Nilikwambia akija dada wa design huu mruhusu kuingia humu ndani. Udugu wake. Umeshindwa nini kumruhusu aingie ndani? Nishakwambia kataza wote kuingia humu ndani kwangu, lakini sio huyu. Shoga yangu pambe BFF wangu.
Na mimi nashangaa, muelekeze chicha limekolea nazi.
Mzee Kalokola, ukitaka upoteze kazi yako, umkataze kuingia humu ndani.
Shangaa.
Tunaeleweka? Shoga yangu, hebu twende ndani.
Aya, niingize kwa matashiti na madaha boss lady.
Twende ndani.
Niingize.
Ah. Yeah.
We usiniite hivyo wewe.
Sasa wanaangalia kama
Tutajua na maneno aya mnatusema.
Kweli milima haikutani bibi wewe ji, kweli milima haikutani. Umeondoka na baibui, umeondoka na kijora. Ji, nikitaka kutoka mwenyewe mitoko yangu ile baibui umechukua umeniachia mtandio huu ndoni.
Kwa hiyo wewe Baibui na Kijora ndio umeona vitu vya maana. Vitu vya maana mbona uvizungumzi? Wewe mwanamke gani shogangu? Nikija kwako vitu vyako vya kuungaunga. Yaani angekuwa mtu mwingine shogangu hata asingezungumzia lo Baibui na Kijola. Baibui lenyewe liko kwanza lishakuruka fupi. Ni swala kuniambia tu shogangu jistiri na wewe. Lakini mwanamke una roho mbaya kama korosho imekunjamana namna hii. Mimi nimepata shoga mpya udugu wangu. Shoga yangu ana rangi, shoga yangu ana mvuto, sio kama wewe udugu wangu. Losheni zako za kuungaunga. Nikigeuka huko ananipa 10,000, nikirudi huko ananipa 20,000. Lakini wewe nikikulilia shida mama kazi kunipa tarehe, mara kesho kutwa, mara mtondogo. Lakini udugu wangu yule ai, nikimlilia shida mara moja tu, chapa ilale mama. Chapa ilale ananipa michongo. Wewe una nini? Wala sikuhitaji udugu wangu. Mimi nimepata rafiki mpya. Nimepata shoga mpya ananipa joto muda wote. Nikigeuka huko 10,000, nikirudi huko 10,000, nikienda huko 20,000. Wewe utanipa nini udugu wangu? Au mavazi yako ya kuvaa kwanza wewe na mimi ndo unanipa. Mimi sivai makombo. Makombo sio riski zangu, sio shida zangu, sio majaliwa yangu.
Dunia duara, tupo tutakutana.
Utakutana na nani wewe shoga la bangashu? Nikakutane na wewe utanisaidia nini? Una kitu gani cha maana wewe cha kunistiri mimi?
Eti baibui na kijora ndio umeona vitu vya maana, roho mbaya tu. Twawajua wabaya wetu.
Da, yani sio siri dada yangu yani. Unajua nimetokea kukupenda.
Yaani hata usimalize maneno kakaangu, mimi mwenyewe nilivyokuona nikaona tu umenipenda, hata usijali, wewe niambie tu unatakaje.
Mimi nataka nini tena? Mimi nataka mambo.
Unataka mambo?
Ah, kabisa.
Na mie chicha nimelitia nazi, basi pambe tu. Hivi ninavyokuambia kakangu, mimi sina baya.
Mm.
Ela unayo.
Hivi unaona vitu vidogo sana kwangu.
Nimepata maji maji.
Ah, kila kitu kiko sawa tu hapa.
Jamani, mimi sinaga bahati ya kukutana na wanaume wenye ndevu. Leo hii kwangu, jamani, leo kwangu nimekutana mwanaume mwenye ndevu, na naye mwanaume mwenye ndevu huwa unazichezea chezea na kidole gumba. Uongo uongo, sema kweli
Unaonekana una vitu sana
vitu eh? Na ndio unaenda kuvipata sasa. Sasa tunapanda usafiri gani? Boda boda, bajaji au tunachukua Uber?
Hapa tunatembea tu, sio mbali sana wala nini.
Ah, sasa mbona umeanza kunitisha bwana Madevu? Tunatembea tena, hela ipo kweli hapa?
Sio mbali mimi ninapokaa na hapa.
Karibu, sio sana, kidogo tu.
Eh, hapana.
Maji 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 maji, unataka tajuta.
Maji. Sasa mbona hujaniambia mapema sasa?
Jamani baby, hivyo vitu vingine si vya kawaida.
Ah, vitu vingine vipi bana? Mimi siwezi bana. Wewe ungeniambia kwamba mechi leo inachezwa basi mimi ningejua.
Tunaweza nimekwambia natumia Tigo na Voda.
Nichekee bana. Mimi kwanza hapo ushanikwaza bwana. Mimi naomba utoke hapo.
Sasa natokaje wakati nimekwambia inawezekana mpenzi wangu tukatumia hata
Dada umechanganyikiwa. Bana, mimi naona tu wewe uondoke hapo.
basi hata nikumbatie.
Da, sasa nikumbatie mimi utaniachaje kwenye hali hii niliyokuwa nayo?
Sasa jamani, mimi nakushangaa wewe mwanaume gani? Wanaume wenzio wakiona vitu vingine havieleweki wanaenda kwenye sehemu nyingine. Mimi nimekwambia natumia Voda na Tigo. Tumia hata nani wewe.
Dada, umechanganyikiwa yani naona. Naomba utoke hapo.
Jamani,
Ah, niache bana, niache. Toka.
umekaza
Eh, nimekaza kweli. Naomba uamke uondoke.
ni kisu ba.
Ah, toka bana.
Sema tatuu yako pambe.